Huyu alianza kuingia kutengeneza ule mnyororo na ile njia, anaanza kupita anaenda, na kadri anavyopita anaenda kule, wengine ambao wametangulia kule wameshikilia, hawa wanaenda wanaendelea kupita na kupita mpaka wanapunguzana mpaka wa mwisho anatoka. Hiyo ndio kwenda na familia yangu. Haleluya kanisa. Hiyo ndio kwenda na familia yangu. Na hawa siafu, Biblia inasema hawana kiongozi, hawana akida, lakini akili wanazo. Na hizo akili ndizo ambazo sasa tunakuja hapa kutengeneza ili kila mmoja ajue jinsi ambavyo anaweza kutembea na mwingine bila kumpoteza barabarani. Pamoja na hayo sasa, wameimba wimbo vizuri sana kwamba tukiwa na Mungu hakuna ambalo linashindikana. Somo langu la jana sikulimalizia, kwa hiyo nalimalizia leo, la kupepetwa. Kwamba pamoja na kusafiri huku, pamoja na kubebeana mizigo, pamoja na kuimba vizuri, wameimba kwamba hata nini ivume, hata upepo uvume, tunaye Mungu. Na huyo sasa ndio nawaambia kwamba kuna pepo ziko barabarani zinavuma ambazo tutakutana nazo. Na tunapokutana nazo sasa, Mwenyezi Mungu amehakikisha ulinzi kwamba wale ambao nimewapokea hawatatoka mikononi mwangu. Na hao ni wewe na mimi. Na hao ni wale ambao hawajaja, lakini wanabidii mahali fulani katika kumcha Mungu kabisa kabisa, wanabidii sana. Sasa kwa kadri ambavyo tunaendelea, pepo zinapovuma kama ambavyo mmeimba waimbaji, nataka niwaambie hivi, pamoja na kuimba vizuri kwamba pepo hata zivumeje sitatikisika, nataka niwaambie kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri kwenda Kanaani walitikisika na wengi waliishia barabarani. Pastor amesema vizuri hapa alipokuwa anafundisha kwamba watu 14,900 walifuta ushirika. Ni pepo zilivuma, yani pepo zilivuma. Na jana tuliangalia Marko Mathayo 13:24 hadi 30, sema kwamba mtu alipanda mbegu kwenye shamba lake, na mbegu zilipoota wafanyakazi wakagundua kwamba kuna magugu. Wakaenda kwa yule mwenye shamba wakamwambia, mbona ulipanda mbegu nzuri, magugu haya yametoka wapi? Alafu anatoa pendekezo kwamba tunaomba tuyang'oe haya magugu. Mwenye shamba akasema hapana, acha vyote vikue, lakini muda utakapokuwa umefika mtaenda mkusanye magugu kwanza, halafu muyatoe, muyachome moto, baadaye ngano ichukuliwe wapi? Ghalani. Wale ambao wamelima ulezi na mtama wanajua, na mpunga, unapokuwa umeponda ule mpunga au ulezi au mtama, kuna kupepeta, na unapopepeta wale wamama ni wazuri kabisa, wanazungusha ungo vizuri, alafu wanarusha hivi, wakirusha hivi upepo ukipita yale makapi yote yanaondoka. Na nikawaambia kwamba katika pepeto kuna mambo sita ambayo yatasababisha watu wapepetwe. Jana sikuyasema yote, naomba niyaseme, lakini hapa nitazungumzia machache, kwamba namba moja itakayosababisha watu wapepetwe ni ukweli, the truth. Ukweli utasababisha watu wapepetwe. Na jana niliueleza vizuri sana, nikasoma katika maandiko ya awali kwamba wale wote ambao wamepokea neno la Mungu na hawako tayari kwenda kulitoa kwa wengine, na hawako tayari kutoa mali zao ili hao wengine waweze kufikishiwa ujumbe, na hawako tayari kuchukua masomo ya Sauti ya Unabii, na hawako tayari kununua vitabu ili wapelekea wengine, ukweli wanao. Ezekiel 33:1 hadi 8 anasema, kwa sababu nikimwambia mtu mwenye dhambi hakika utakufa, atakufa katika uovu wake, na wewe huwezi kumuonya, wewe na yeye wote, msemo wa Mwalimu Nyerere anasema manzi ga Nyanza, wote ni maji ya ziwani. Namba 2, persecution, mateso.
Namba tatu, suffering, maumivu. Namba nne, rejection of the testimony of the true witness, kukataa ujumbe wa shahidi wa kweli. Namba tano, false theories, nadharia za uongo. Namba sita, satanic deception, madanganyo ya shetani. Kwamba haya mambo pamoja na wimbo mzuri tumeimba, waimbaji wenzangu, tusipojikita kabisa kabisa kwenye neno la Mungu na kulifuata kama ambavyo linaelezwa kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu, ambao lazima tutafute hiyo nguvu kwa maombi na kusoma neno. Tusipofanya hivyo, hizi pepo zitakapokuja zitaondoka na sisi. Jana tulienda mpaka kwenye mateso, nikatoa maelezo, nikaambiwa kwamba na kusoma Mathayo 24:9 hadi 19 hadi 14, sema kwamba kwa sababu mateso, Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwa sababu ya kuongezeka maasi na kwa sababu ya mateso yatakayoibuka baada ya mimi, baada ya Yesu, wengi wataiacha imani na upendo wa wengi utapoa. Na hivyo kiendelea hapo anasema kwamba kusoma Pambano Kuu ukurasa wa 605 ya Kiswahili ukurasa wa 500, ile ya Kiingereza ukurasa wa 608, nasema kwamba watetezi wa ukweli watakapokataa kuiheshimu Sabato ya Jumapili, baadhi watatupwa gerezani, baadhi watakimbia nchi zao, wengine watafukuzwa kazi, wengine watanyimwa haki zao katika mahakama, wengine kwa sababu ya usaili kufanyika siku ya Sabato hawatapata kazi na hali ya uchumi kwao itakuwa mbaya. Na kwa sababu hiyo wengi watarudi nyuma kwa sababu hali ni ngumu. Na nikawaambia kwamba sasa Jumapili imewekewa mikakati Ulaya, kwamba kwa sababu ya watu kufanya kazi sana, Papa Paulo wa Pili alitoa tangazo akisema ili watu warudie kufanya familia zao ziwe imara, basi Jumapili wanafamilia wote wakae nyumbani ili familia zao zisipate, zisikose, familia zao zipate joto la baba na mama. Sababu ni vuguvugu ambalo linaendelea tangu wakati wa Papa Paulo wa Pili lilipokuwa limeanza, na sasa watu wanatengenezea mazingira ili liwekwe kwenye matendo. Kwa hiyo watakatifu wa Bwana, katika kambi letu hili asubuhi tumeelezwa vizuri kwamba ninaenda na pasa ameeleza vitu vingi katika jamii. Sasa mimi pia nawaambia katika unabii kwamba haya yameelezwa na yataendelea kutokea na yatatokea. Jambo la linalofuata, rejection of the testimony of the true witness, kukataliwa kwa ujumbe wa shahidi wa kweli. Sasa wenzetu walipokuwa wakisafiri walikutana na haya. Pasa amesoma kidogo na mimi nairudia. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza hadi 12. Waliondoka wote na watoto wao, sawa. Wakavuka bahari ya Shamu, sawa. Wakatembea katika jangwa, sawa. Lakini kuna mahali ambapo walifika wakakutana na vikwazo ambavyo vilisababisha wakapepetwa, wakajikuta hawawezi kuendelea na safari. Some kidogo hapo tupate kionjo. Paulo anawaandikia Wakorintho, na hili kitabu cha Wakorintho ni kwa sababu kanisa la Korintho lilikuwa korofi sana na lilizaliwa katika mazingira magumu ya waabudu mizimu wengi, na kulikuwa na zinaa ambayo watu walikuwa wanatembea na wake za baba yao, na kuna watu walikuwa wanalala na wanyama, na kuna watu walikuwa wanalala na ndugu zao. Paulo akaamua kuwaandikia akiwakumbusha yaliyowakuta wana wa Israeli. Korintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza kwenda mpaka ule wa 12. Utasoma tu haraka, najaribu kuwakumbusha watakatifu wa Bwana.
Maandiko yanasema,
Naam.
kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe na Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Anasema maana wengi wao Mungu hakufanya nini? Wako safarini, ninaenda na familia yangu, tuko safarini, sawa, tunaendelea, lakini anasema kuna mahali ilifika hawa pamoja na kubatizwa katika bahari ya Shamu, pamoja na kuliona wingu, pamoja na kuona yote hayo, pamoja na kupokea chakula kutoka mbinguni mana, lakini bado Mungu hakupendezwa nao.
Hakupendezwa nao.
Kuna pause kidogo hapo, tuende kwa Warumi. Warumi anasema 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Naam. Kula na Wakorintho naambiwa kwamba Mungu hakupendezwa nao. Kwa nini? Hapa anasema itoweni miili yenu iwe nini? Dhabihu iliyo namna gani?
Iliyo hai.
Iliyo hai na tena takatifu, ndio ibada yenu yenye maana. Swali linakuja, je, ibada nayoifanya hapa nyumbani kwangu ni ya maana? Ninafanya maombi ya asubuhi, ninafanya maombi ya jioni, ninasoma mwongozo, na kesha la asubuhi, na vitabu vilivyoelezwa. Kitabu tunachotembea nacho cha mwaka ni Pambano Kuu, na mpaka lesson iliyopita tukawa tunaelekeza kwamba tuwe tunasoma swali tuisoma. Ili ibada yangu iwe na maana, lazima nijue ABC ya namna ya kufanya hiyo ibada. Rudi wa Korintho pale, sema kwa sababu hiyo Mungu anachukia. Naposema hivyo, watakatifu wa Bwana, siwawekei kongwa kwamba ninawakatisha tamaa. Ninataka niwakumbushe kwamba Mwenyezi Mungu anataka twende katika ibada kufuata maelekezo yake. Tena hiyo Warumi anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Rudi kule wa Korintho tuone wenzetu waliopepetwa, kilichosababisha wapepetwe.
Naam. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 6.
Sawa.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Wacheze.
Wala msifanye uasherati.
Subiri. Yaani anasema kwamba hawa watu wakawa waabudu sanamu, wakaenda kula na kunywa. Soma Hesabu, imeeleza vizuri hapo ambapo walialikwa. Habari ya leo jamani. Soma Hesabu 11 hapo, Hesabu 14 imeeleza jamaa walivyokuwa wameambiwa kwenda. Yule jamaa alipoambiwa kwenda kuwalaani, ni nani yule? Balaam alipoambiwa kwenda kuwalaani wana wa Israeli, na alipofika badala ya kulaani akabariki, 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 akabariki. Baadaye akawaambia, sikiliza, ili tuweze kuwapata hao watu, tengeneza mpango mbadala. Sasa fanya sherehe, kisha waite waje kwenye nini? Kwenye sherehe. Yeye akieleza Pastor Ngondo ataieleza vizuri zaidi, ila naieleza kama ambavyo nilimsikia akieleza. Sema kwamba wale jamaa walipoenda kwenye hiyo sherehe, wakatafuta wadada wenye namba 8 wazuri na wadada wenye namba 6. Halo, bado kwa namba 10 sijaitaja, nakuja. Takuja. Wakatafuta wadada wenye namba 6 wazuri, wana viti vya kukalia vya kutosha, na wakatafuta namba 8 wazuri wenye viti vya kukalia vya kutosha na manyonyo ya kutosha. Alafu ikapigwa mdundo. Ulipigwa mdundo, Kwa sababu mdundo ni chakula cha mwili, mwili ukaitika. Na ulipoitika wamevaa nguo ambazo zinaonyesha maungo, wakatikisika. Na walipotikisika wakaongeza. Hawa jamaa ambao ni wacha Mungu ambao wameitwa kuja kwenye sherehe, wakajikuta na wao vichwa vinacheza, vinaenda, vinatikisika, maana ngoma imepigwa na imegusa mahali ambapo kichwa hakiwezi kustahimili na mwili ukaenda. Na wanatembea, wanamachi, mwanzoni wanaenda kama vile wanamachi, lakini baadaye wanaongeza mdundo, unapoenda wanaongeza. Jamaa, uzalendo ukawashinda. Na uzalendo ulipowashinda wakazini. Mtakatifu wa Bwana, tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana twende mbinguni. Tunaenda na nini? Tunaenda na nini? Na familia zetu. Lakini bado kuna watu ambao wana uchawi. Miongoni mwa watakatifu wa Bwana hawa, eti kuna watu bado wanaenda kupiga ramli. Wanaenda kupiga ramli kwa nini? Kwa sababu ndugu yake anaumwa. Wanaenda kupiga ramli kwa nini? Kwa sababu ndugu yake amefariki. Ili wapate sababu kabisa. Lakini kama vile haitoshi, wanaenda mahakamani, mwili uko hapa, wanabageni azikwe huku au azikwe huku, mpaka kesi inaamuliwa kwamba hawa wameshinda, mwili huu uzikwe mahali fulani. Ibada ya sanamu hii ni mitikisiko na ni mbinu ambao unakuja na unatembea, na kwa sababu unakuja na mbinu mkubwa, unakuta mahali fulani jamaa yote iko upande mwingine, na wewe mpaka unafika mahali unashindwa. Kama ulibinywa ukashindwa, mtakatifu wa Bwana, habari ya Mungu iko vizuri. Asubuhi tuliambiwa kwamba njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na nini na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Mwaka mzima tumelemewa. Na wakumbusha kwamba mapepeto wenzetu walipepetwa. Malizia hicho kipande, twende kipande kingine.
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa. Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Naam.
Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka.
Naam.
Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke.
Sema kwamba ushuhuda huu utakuwa na mvuto kwa moyo wa mpokeaji na utamuongoza kuinua kimo chake na kutangaza ukweli kwa uwazi bila kuupindisha. Kwamba neno la Mungu hili inabidi nyimbo zetu ziinue mioyo bila kupepesa. Watu waambiwe Mungu anaokoa, watu waambiwe Mungu ana huruma, lakini pia waambiwe Mungu ataleta hukumu. Haleluya kanisa.
Amen.
Waambiwe kwamba hukumu ipo. Neema ni nzuri, lakini hakuna neema rahisi. There's no cheap grace. Neema ni kuwajibika kwa kusoma neno la Mungu vizuri na kulielewa vizuri. Na ukishalielewa, wamesoma hawa kwamba tunamuomba Mungu atusaidie. Watakatifu wa Mungu, makambi haya hebu na yafanye, tufanye kitu fulani kinaitwa bautani. Yaani hatuwezi kuendelea vile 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 vile. Yaani mimi Sorongai Mkuria tu yule yule, kila siku natetea mila na desturi za Kikurya zile zile kile zile zile. Ifike mahali niamue kuwa Mkristo sasa. Sema kwamba ukweli unapotangazwa kuna wengine moyo unachomwa na wanamuomba Mungu kwa bidii, lakini bahati mbaya anasema wengine hawatakuwa tayari kuusambaza ujumbe huo, watainuka kupinga, na jambo hili ndilo litakalosababisha mpepeto. Wengi walipepetwa na kuachwa kando ya njia, wazembe na wasiojali, ambao Hawakufanya juhudi yoyote katika maombi na kufanya toba ya kweli. Waliachwa gizani na nafasi zao zikachukuliwa na wengine waliosikia ukweli na kushika na kujiunga na kundi. Hapo ndipo kwenye hatari kwamba mimi ninapokuwa ninafanya uzembe, mwenye mme wake, wewe mama ambaye uko hapo unaniangalia, una mme wako, una heri maana unaye. Wa mama, habari za leo, una heri mama maana unaye. Kuna mwenzako hapa hana. Hana kwa sababu mbili au tatu. Moja, alifiwa, hana namna. Mwingine namba yake haikuonekana kwenye unga alilomo, namba 1, namba 6, 7, 7, 8, 10 hakuonekana. By the way, namba 10 ni iko hivi. Haleluya Bwana. Iko hivi. Dada amenyoka tu kabisa. Na viti vyake ukiviangalia, viti vyake vinaweza, yaani ukimwangalia kama vile viko chini ya mahali ambapo vinatakiwa hivi. Yaani ukiangalia kama vile viko chini kidogo. Au ukiangalia viko juu zaidi. Hello? Kama vile mtoto anajifunza kuandika namba 10, huwa hachoi ile sifuri vizuri. Anaweza kaifanya iwe chini sana au iwe juu, halinganishi na ile namba 1. Na sasa kama wewe ni namba 1, niliwaambia kwamba usihofu, utaolewa. Acha kujiwekea weka majitu mengi ambayo hayana sababu. Wewe namba yako mwanaume namba 1 atakuja kupose. Na bahati nzuri wa namba 1 wao wafanyie operation wakienda kujifungua ni kufyatua tu. Wenye mgogoro namba 6, namba 8. Hao ndio wenye mgogoro. Mara nyingi hao ndio wenye visu. Na namba 10 naye, na wewe namba 10 yako atakuja. Na watu wengine wanashangaa. Sasa huyu ameoaje huyu dada, mbona amekaa hivi? Alo, ndio namba iliyomo kwenye kichwa na ameichagua. Wala usihoji maana ameoa. Kwa hiyo mama, wewe ambaye una mume wako, shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sasa unakuta mama mmoja mahali fulani, pasa alikuwa anasema hapa, ngoja niongeze. Ana mume wake, wanapendana, wanakuja kanisani, wanafanya nini, lakini mama mkorofi kamshika siku moja ile ya kipolisi. Na akikosana tu anamshika ya kipolisi. Baba mwenyewe ni mwili tu kama wa kwangu hivi, lakini mama kidogo ameenda juu kidogo na maguvu yapo. Na hasa wale wanaoshika, wanaolima kwa kutumia jembe la ng'ombe, wako vizuri. Kamshika tu, anamshika juu hapa, anampandisha kipolisi, alafu akipandisha juu kidogo hivi anapiga miguu hivi, baba anaanguka chini, anakalia, anapiga huku yeye ndiye anayempiga, ndiye amemkalia, alafu analia. Anasema jamani, wananiua, wananiua. Na watu wakija wanazunguka nyumba, baba fulani, mbona sasa unamuua mke wako? Na anapiga kabisa ile yenyewe kabisa kama anaumizwa, na yeye ndiye anapiga. Bahati nzuri ni hii kwamba mikono ya wanawake sio 100, sio 180, yani imepinda kidogo, ni zaidi ya 180. Kwa kupeleka hivi, akileta hivi mkono hauna nguvu sana kama ya mwanaume ambao umenyooka. Kwa hiyo akipeleka akirudisha hivi nguvu zinapungua kidogo, anapiga lakini kama vile hapigi. Sasa huyu baba mwishowe akasema, sasa mwishowe huyu mama, maana kadri siku zinavyoenda anazidi kuongezeka. Alikuwa namba 1, alikuwa namba 6, lakini sasa ameenda kaenda mpaka kwenye kibanda cha simu, ametoka hapo. Sasa yuko kwenye fuso. Amemkalia. Watu wakipiga kelele hapo, anawaambia toka hapa, nenda kawaambia wanaume wenzako huko. Sasa wale wako useme mimi nakupika, utashangaa. Watashangaa mwanamume unapigwa na mwanamke. Kwa hiyo kama mwanaume kakitoka hapo kanalia, mimi mwanamke huyu mimi nitamuua mimi. Kumbe analia machungu maana amepigwa na mama, analia. Sikiliza watakatifu wa Bwana.
Tunaenda mbinguni na familia zetu. Kwa sababu tunaenda na familia zetu, wewe mdada ambaye umesikia mafundisho yote mazuri na bado unafanya mambo ambayo sio mazuri kwa mwenza wako wa maisha, mimi sikuhukumu, lakini Roho Mtakatifu akushuhudie kwamba hufanyi vizuri. Na nataka kusema ni nini? Ugeuke, uache hayo. Na kama una maneno mengi kama wale nyuki wadogo ambao wanatafuta asali wanasikia au kama mbu, ufike mahali basi upunguze maneno ili maisha yaendelee. Haleluya. Na utafiti umeonyesha kwamba wanaume wengi hawawahi kurudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu akirudi nyumbani moto unamwakia. Bora achelewe kurudi akutoa watoto wamelala, ili unapomwakia watoto wasio wanaona. Utakuta jioni wako kwenye vijio huko wanacheza karata, wanakunywa kahawa, sijui wanafanya nini, wanasikiliza mpira. Nyumbani kuna TV, lakini huko hapa anaangalia kwa wengi hapa. Kwa nini? Nyumbani kuna moto. Kwa hiyo kwa sababu tunasafiri kwenda pamoja, usipokuwa mwangalifu wa kuchukua ukweli na kuubeba, nasema kwamba utapepetwa na nafasi yako itachukuliwa na mtu mwingine. Na hiyo ni hatari ambayo natamani kwamba isinikute mimi wala wewe. Kipengele kingine ambacho kitasababisha kuwe na mpepeto ni false theories, nadharia za uongo. Selected Message kitabu cha pili ukurasa wa 56 kuna maneno yafuatayo: kila siku vinaibuka vikundi vipya vikijiita wana matengenezo, vikionekana kama vile vinataka kusaidia kanisa katika utume wake. Vikianza vinajifanya kama wateteaji wa mafundisho makuu ya kanisa, lakini polepole huchanganya ukweli na uongo na kudanganya watu wengi kadri inavyowezekana. Kudanganya Waadventista si jambo rahisi, lakini wanakuja wameweka kwa pani wa Biblia, wanakuja wameweka kwa pani roho ya unabii, wanakuja wameweka kwa pani vitabu ambavyo vinakubalika, kanuni na vitu vingine. Na wakishapata usikivu wako, wanaanza kuingiza mambo polepole kukutoa kwenye reli. Sijui ni hapa nilisema mwaka 88 kulitokea mtikisiko mkubwa sana katika kanisa. Watu wengi walipepetwa wakatoka kanisani. Kisa Jones na mwenzake Waggoner wamejifunza Biblia, wamesema tunapaswa tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Matendo yetu hayaongezi chochote, ila kwa sababu tumeokolewa kwa neema, neema hiyo inatuwezesha kutenda matendo mema. Watu wengine wakasema haya ni mafundisho mageni, hatuyataki. Mama White akathibitisha kwa kuambia, nilitamani haya maneno niyaeleze vizuri, lakini lugha yangu ya kueleza vizuri sikuwa nayo. Hawa vijana wamefanya vizuri. Miaka ya 90 kuja 91 hapo, 90 mpaka 93, 94 hapo kulitokea mgogoro mkubwa sana Mara Conference, mkubwa la hawa wa magharibi, hawa wa kaskazini, na wakaunda conference yao, wakachagua mhazini wa kutunza hizo fedha, wakazuia kupeleka zaka na sadaka conference. Conference ile ikadidimia mpaka wachungaji wakakosa mishahara. Ile vuguvugu lilikuwa zito mpaka mwenyekiti Rale aliyekuwa anaitwa Rale akaja kusuluhisha. Na alipokuja akawasomea maandiko, akawaelezea jinsi ambavyo conference inaanzishwa, akaeleza namna ambavyo kanisa linafanya kazi. Wengi wakaelewa, maana walikuwa wamesombwa na watu wenye nia mbaya wanaotaka tu umimi, umimi, umimi. Baadaye ile conference ikasimama na mpaka leo inaendelea. Haleluya. Mtikisiko ukawa umetoka kwa sababu watu hawataki kusoma neno la Mungu, hawataki kusoma roho ya unabii, hawataki kusoma kanuni zetu, wamekataa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wachache wamewachukua. Pepeto linapita na halina macho, halina rangi.
2015, 2005 kuja hapo ukatokea mtikisiko mkubwa kabisa ndani ya kanisa. Mkubwa. Watu wanasema wanawake ni vilema, theory za ajabu ajabu ambazo hazina kichwa wala miguu, eti kwa sababu wao hawana vifaa vya jinsia ya kiume, eti wao ni walemavu, kwa sababu hiyo hawaruhusiwi kukanyaga eneo fulani la kanisa. Kwa nini? Eti hilo eneo ni takatifu. Alafu unawauliza sasa, mbona wameingia kanisani? Unajua patakatifu jinsi palivyokuwa panafanya kazi eh? Unajua? Sema yeye najua. Wanawake walikuwa wanaingia kwenye eneo la hema ya kutania? Hapana. Je, ni wanaume wote wa Israeli waliokuwa wanaingia humo? Hapana. Ni wakina nani walikuwa wanatumika huko? Ni wana wa Lawi. Sasa ninyi mnaoingia hapo ni wana wa Lawi, ili mwazuie hao wanawake wasiingie. Kanisa, habari za leo. Mtikisiko unaingia. Pepeto linaenda polepole na likasomba watu wengi wakiwemo na wachungaji na wakaondoka, na sasa hivi kuna pepeto la Roho Mtakatifu. Haleluya. Lipo pepeto la Roho, yaani watu wanamkataa Roho Mtakatifu, wanamkataa kabisa. Inawezekana pia hapa wapo. Kwa jina la Yesu nawaomba mwende mrudie kusoma maandiko vizuri. Haleluya. Ili msije mkapepetwa. Na wewe ambaye unakutwa na mambo hayo na mtu anakujia alafu anakupepeta, anataka upepetwe, usimkubalie. Na mama mmoja aliniambia pale Iringa walikuja wakaenda wakafika nyumbani kwake. Akamwambia, "Hey, sisi tumekuja, namna gani? Sisi ni wainjilisti. Umetoka wapi? Tumetoka Morogoro. Kwa hiyo tumekuja hapa ni wainjilisti, tunaomba twende kanisani. Tuna vitabu hapa." Wakamwagia vitabu vya kutosha. Na wanaweka sumu kwamba vitabu hivi ambavyo vinauzwa kwenye zile meza zina bei kubwa. Sisi tunavyo hapa, tutakugawia tu bure, alafu wewe chukua ende wagawie na wengine. Sasa aliposikia wametoka huko, akawauliza ushirika wenu uko wapi? Yule mama alikuwa vizuri. Ushirika wenu uko wapi? Wewe ushirika wako uko wapi? Akababaika. Na wewe ushirika wako uko wapi? Wakasema hata hivyo mama yetu amesema unaweza kaona ushirika duniani, hapa mbinguni hauna ushirika. Wameshapepetwa na wanatafuta namna ya kumpata mmoja wenu apepetwe aondoke. Maana Yesu anasema ikiwezekana hata yumkini mmoja wenu afanye nini? Hata mmoja wenu afanye nini? Aondolewe. Jambo lingine ambalo tasababisha mpepeto, satanic deception, uongo wa shetani. Ukisoma Thesalonike wa pili 2:7 hadi 12 utaona hapo, na ukisoma Timotheo wa kwanza 4:1-2. Huu uongo wa shetani uko katika sehemu mbili. Kwanza utaitwa supernatural, unaitwa supernatural deception na spiritualist. Supernatural ni miujiza ya asili, lakini spiritualists ni ile inayohusika miujiza inayohusika na mambo ya kiroho. Ukisoma hiyo Wathesalonike wa pili inasema kwamba lazima ukengeufu uje ili yule mtu wa kuasi aonekane, anayejiinua na kuonekana kwamba aabudiwe kama Mungu. Lakini basi natamani hii Timotheo wa kwanza 4 tuisome, na hayo maneno yanasema hivi: ilionyeshwa kuwa wengi watajitenga toka kwetu wakisikiliza roho za mashetani, roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Msomaji ameondoka.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Asante. Kwamba wanasikiliza mafundisho ya nini?
Ya uongo. Zipo nadharia nyingi za kutosha ambazo zinasababisha watu waondoke kwenye ukweli. Lakini basi miujiza ambayo Mathayo 13, Ufunuo 13:13, Mathayo 24:24, Marko 13:22 na Testimonies kitabu cha 9 ukurasa wa 16 inasema kwamba watu wa Mungu hawatapata usalama kwa kutegemea miujiza, maana shetani ataigiza miujiza itakayofanywa na watu wa Mungu. Yaani watu wa Mungu, kanisa hili tunayo miujiza ya kutosha. Tunaombea watu wanapona. Haleluya. Tunaombea watu wanapona, na mapepo hayakanyagi kwenye viwanja vya watakatifu wa Bwana, na hata yakija yanaondoka, maana hapa hakuna entertainment ya mapepo. Haleluya. Lakini pamoja na hayo sasa, wale wengine wataigiza ile miujiza ambayo ni ya kutendwa na watu wa Mungu, wataibeba, alafu wanafanya miujiza ya uongo. Mama mmoja mtoto wake ni bubu, anaenda kwenye mikutano ya hao jamaa, sema watu wanaombewa, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanasema. Akaenda na ilipotolewa wito akatoka na mtoto wake, sema akainuka, sema akaenda akashukua maiki, asema mtoto yule bubu anasema nimepona. Hello. Alipoweka maiki chini hivi akaondoka, hakusema tena mpaka leo. Ni nini kilisema? Pepo ndani yake ambalo limemsababisha awe hivyo, likasema. Halafu tangu hapo hakusema tena. Na jamaa wanatengeneza namna ambayo watasababisha watu wa Mungu waondoke. Ninaenda mbinguni na nini? Nitakwenda na nini? Na familia yangu. Mtakatifu wa Bwana, tuko katika kipindi kigumu ambacho tunapaswa kulinda mambo yote yanayohusiana na mambo ya imani, ili tulinde watoto wetu, TV zetu tunazoziangalia, redio tunazosikiliza, michezo hii ya kuigiza hizi movies ambazo watoto wanaangalia. Hivi vikatuni vimetengenezwa kwa namna ya ajabu ambayo ina promote ngono, ina promote ushoga, ina promote spiritualism, hii habari ya mizimu ina promote. Maana unaona kabisa watu wanacheza, unaona wanakufa, halafu huyo ambaye alikuwa naye anamwambia kwamba nitakuja tukutane na wewe, na baadaye wanaenda wanakutana. Ni kuonyesha kwamba shetani ametengeneza movies ambazo tunaziangalia ili wewe uweze kuondolewa kwenye ukweli, na hasa watoto wako wadogo, maana wanapoona wao hawajui kwamba ni maigizo, wanajua ni ukweli. Kwa hiyo kutokufa kwa roho kunapandwa ndani ya watoto wako bila wewe kujua. Huku unasema ninaenda na nani? Ninaenda na nani jamani? Familia yangu. Sasa tunaepukaje hayo? Turudi madhabahuni kwa kusoma neno. Tufanye maombi kama ambavyo tunaelekezwa. Tuwe na upendo na umoja. Tushiriki katika kutoa mali zetu na kupeleka ujumbe kwa wengine, kupelekea wengine habari njema. Tusimame imara katika ukweli ili kumpinga shetani. Mungu awe wa kwanza katika maisha yetu. Kwa sababu hiyo tunapaswa kusambaza vitabu. Mimi na vitabu vyangu vitano tayari ninavyo ambavyo vinaitwa Kipatia Amani Moyoni. Kwa hiyo tunapoandaa sadaka ya vitu tuhakikishe kwamba tunanunua vitabu. Na Ijumaa tunapaswa kwenda kuvisambaza. Maana hatuwezi kukaa hapa tunakula alafu wengine wako huko wanaumia. Kwa hiyo nawatia moyo, mimi navyo vya kwangu vitano, kesho nitakuja navyo hapa nimpatie kama ni mkuu wa huduma ambaye ndiye anashughulika na haya mambo. Tuvikusanye. Kiweza kuleta kimoja hewala, kiweza kuleta 10 ruksa, kiweza kuleta 20 sawa sawa, kileta 100 vyema sana. Haleluya. Yesu anasema kwamba je, tuyang'oe? Nasema hapana, yaache yakuwe mpaka mwisho.
Lakini mwisho unapofika lazima yaondolewe kwamba kwanza magugu. Na magugu yanaondolewaje? Ni katika pepeto hilo. Lakini wewe ambaye ni wa thamani, wewe ambaye umemkubali Yesu, ambaye umekuja kwenye makambi haya na umetoa muda wako, nataka nikuhakikishie kwamba mbingu ni halali yako. Jamani, tuko pamoja au niende? Nataka nikuhakikishie kwamba mbingu ni halali yako. Wimbo namba 99, natamani tuuimbe. Na tunapokuwa tunauimba, tutoe maisha yetu, tutembee kuja mbele, tumuombe Mungu atusaidie, atuepushe kama walivyoimba waimbaji, kwamba hata ukija upepo, mtikisiko, usije ukatukumba kama wale watu ambao walikuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani. Mungu awabariki sana. Tunapoimba huo wimbo waweza kusimama ili tuweze kutoa maisha yetu kwa Mungu. Namba 99. Ubeti wa kwanza tutaimba tukiwa tumesimama hapo. Ubeti wa pili tutatembea tuje, na ubeti wa tatu tutakuwa tumefika mahali hapa na korasi zake, baadaye tutapata maombi. Karibuni watakatifu wa Bwana, mtusaidie kutuongoza tuimbe vizuri kabisa kabisa. Yani mama wetu anasema kwamba nyimbo zikiimbwa na vyombo vizuri, mbingu zinashangilia. Kiimbwa hovyo hovyo, mbingu zinasikitika. Karibuni waimbaji, twende. Kama nakawia, anzisheni, anzisheni twende.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Twende.
Wana na waje atuambia, furahini kwa kumsikia, ndiye Mwokozi wetu hasa, na tumtii njooni. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele
Na wale wanaosema natamani makambi haya nibatizwe, kama yuko mtu wa namna hiyo, tunaporudia ubeti wa tatu utatembea uje. Lakini bado kuna mtu mmoja anasema nina mambo yangu magumu, nimejitahidi kwa kadri ninavyoweza, lakini imeshindikana. Tuliomba box lijo hapo, tena nisikitika kwamba nilifikiri hamna, kumbe lipo, liko hapo. Wale ambao unaona kwamba huwezi kutembea, andika uweke humo. Lakini wanasema ninayo jambo hilo, tembea uje tu hapa, maana ni jambo gumu. Ili sisi wote tunapo, hata tukisema tu Mungu akusaidie, maombi ya watu wote haya yatafanya kitu. Tamuomba Pastor Ngondo aje hapa atatuombea. Tunapoimba huo wimbo, wale wanaosema nataka kubatizwa, tembea uje, na yule mwenye sema hili neno kwangu limekuwa gumu, sijui ni neno gani. Na wewe dada ambaye uko hapa unadhani kwamba watu hawajiaji, kama unaamini kwa maombi hayo utapata mchumba, njoo. Na wewe kaka uko hapa umekaa tu, wadada wamekutolea nje mara kadhaa na unaamini utapata mchumba, tembea uje. Kuna wale wanaotafuta kazi wameapply, we si uje sasa, ili kwa makambi haya neno la Mungu lina nguvu na linaweza kufungua milango. Karibu tuimbe, unapoimba tembea uje.
Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Sasa karibu.
Basi tuinamishe vichwa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliyetuumba, Mungu unayetupenda upeo na ulikuja kufa kwa ajili ya sisi wenye dhambi siku moja tuweze kuishi milele. Tukushukuru sana jioni ya leo kwa ajili ya neno la uzima. Umetuonya, umetuelekeza jinsi ambavyo tunahitaji kusimama katika ujanja na uovu wa shetani ambao ameandaa ili kutupoteza tuweze kukosa uzima wa milele. Tunapojifunza mafundisho haya na maonyo haya na maelekezo haya, tusaidie kuyashika na kusimama upande wako. Asante kwa jinsi ambavyo umemtumia mtumishi wako kutuelekeza na kutuonya, lakini pia kututia nguvu na kutuimarisha upande wako, ili Yesu unaporudi tuwe miongoni mwa watakaookolewa. Jioni ya leo kuna wana na binti zako wameamua kutoa maisha yao kutembea kuja hapa mbele.